Ukijaribu kufuatilia kwenye mechi nyingi ambazo Morocco wamekuwa wanazicheza kuanzia tournament imeanza, marefari ambao wanapangwa kwenye mechi za Morocco wameonekana kuwa ni marefari wa maelekezo na wamelithibitisha hilo. Kwa mfano, hiyo mechi ya kwanza ya Jacques Ndala huyu huyu, si ndio? Kuna mechi dhidi ya Cameroon alichezesha Dahane Beida, tunamfahamu wote, si ndio? Na mechi ya jana ya finali, lakini pia mechi yetu dhidi ya Morocco, Boubou Traore kwa kile ambacho alikifanya unaona kabisa, si ndio? Kwa hiyo yani unajua leo Ombeni mtu tu hawezi kurupuka akaja labda kwenye mechi ya finali akasema bana nyie mnabebwa, si ndio?
Yeah.
Mpaka mtu anafikia stage ya kusema hivyo, that means ameunganisha matukio ambayo amekuja kuprove, akaona kwamba ni ukweli mnabebwa, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu wai kwenye kila mechi ya Morocco ambayo inamalizika kunakuwa na drama za marefari.
Yeah.
Yaani ukifuatilia kwenye hii AFCON, kwenye kila mechi ya Morocco ikimalizika, yani kabla ya kuanza na ikimalizika, kunakuwa na malalamiko kwa marefari. Kwa nini? Ni kwa sababu ni kitu ambacho wanakifanya kinaonekana kiwanjani, si ndio? Kwa hiyo Senegali kuingia na ile mentality kwamba refari atakuwa upande wa Morocco, yani ni kitu ambacho ulikitegemea kwa sababu tayari Morocco ameonyesha kuwa favorite since tournament.